I'll give myself as an example. I went for an interview and something like that.
Nilikwenda kwa mahojiano ya kazi nikakutana na mwanamke ambaye pia alikuwa amekuja kwa mahojiano hayo.
So I met somebody there because our brother works in the place.
Waliamua kumpa yeye nafasi ya kazi badala yangu kwa kuwa kaka yake anafanya kazi katika hiyo kampuni.
So I like they consider taking her, employing her to employ me.
And if you don't have the right connection here in Nigeria, to get a job is going to be very difficult.
Kama haujui watu vizuri Nigeria, ni vigumu sana kupata kazi.
That's why you see most students, because I don't understand the reason why you go to school 4 years, you're out of school, and you don't get a job, and then you go to a company, and then they tell you that you don't have 4 or 5 years experience, they can't give you a job.
Sioni maana ya kwa nini mtu uende shule kwa miaka 4 kisha unapokuja kutafuta kazi katika kampuni unaambiwa bila uzoefu wa miaka 4 au 5 hauwezi kupata kazi. Kama sifanyi kazi, uzoefu huo nitaupata wapi?
If I don't work with you, that's when I'll get the experience. So if I don't work with you, how then will I get the experience?
Kwa hiyo nailaumu serikali katika suala hilo.
So for me, I feel personally it's the government that is to be blamed for the rate of unemployment amongst the youth.
Unemployment is caused by neglect by the government itself on things that they should have done like many years ago.
Ukosefu wa ajira umesababishwa na serikali kupuuza mambo ambayo wangeyafanya miaka mingi iliyopita. Viwanda na uwekezaji ni mambo yanayostahili kuwepo nchini.
Factories should not be signed. Industry should not be there. Investment should be retained in the country.
Kampuni hazistahili kukubaliwa kupeleka pesa zao katika nchi za kigeni.
Companies should not keep taking their money out of the country.
Tunastahili kuwa na watu wanaohakikisha kuwa mtaji wa uwekezaji unasalia nchini ili kujengwe viwanda.
We need to find people that are dedicated towards ensuring that capital investment is kept in the country and factories can be built.
But they are not helping at all.
Lakini hawasaidii kabisa, hawasaidii.
They are not really, really helping. They just care for their own self-interest.
Wanajali maslahi yao wenyewe tu, hawajali kabisa na wanaweza hata kujirundikia mali yote.
They don't even mind gathering the whole wealth for them and their fourth generation, but they are not really helping the employment of this country.
Hawasaidii kushughulikia ukosefu wa ajira.
Youth should not be fooled. Take your destiny by your hands.
Vijana msidanganywe, fanyeni bidii wenyewe.
There is no sustainable program.
Hakuna mpango wa kudumu, hakuna mpango wa vijana.
There is no project for the youth.
Yote wanayofanya ni siasa ili muweze kuwachagua tena katika viti vyao.
All they say they are doing is just politics for you to bring them back to that seat.
Hakuna kinachofanyika.
Nothing is happening there.
Vijana waangalie maisha yao wenyewe.
Let take their destiny by their hands.